Tabora, karibu Toronto.
Kumila nsabo na kutuga nsabo nzuki.
Hatimaye sampuli ya asali kutoka Tanzania iliyopelekwa katika maonyesho ya kimataifa ya asali barani Afrika ali maarufu Apimondia Symposium yaliyofanyika nchini Afrika Kusini katika jiji la Durban imeingizwa katika daraja la pili kwa ubora kwa kuwa na rangi nyeusi ikilinganishwa na sampuli zaidi ya 700 kutoka katika kona mbalimbali za bara la Afrika.
Sisi mkoa wetu wa Tabora tuliingia kwenye mashindano ya ubora wa asali kwenye maonyesho ya asali ya Afrika ambayo yalifanyika kule Durban, South Africa. Na mimi kwa niaba ya wenzangu na niaba ya mkoa wangu nilichukua sample hizo. Tulikuwa na sample mbili. Kwanza tulikuwa na sample ya asali ya miombo inayotokana na miombo, lakini pili tulikuwa tuna asali ambayo chuo walipata ambayo asali inatokana na miti mingine isiyo na miombo. Kwa hiyo asali zetu zote mbili zilipokelewa kwenye mashindano, na ilikuwa mashindano ya asali aina mbalimbali zaidi ya 700 au 800 kutoka bara letu la Afrika. Na sisi kama nchi tulipeleka karibu sample 10 na kitu zikaingia kwenye mashindano hayo. Lakini asali yetu ya Tabora iliposhindanishwa tukapata kwenye asali ya miombo kaonekana ni sehemu ya asali bora, na asali inaweza kutumika kwenye mahoteli, inaweza kutumika kwenye shughuli mbalimbali Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tukapata cheti cha kuthibitisha kwamba asali yetu imekubalika na ni asali ya miombo iliyo bora. Lakini asali yetu tuliyopeleka kutoka chuo chetu cha nyuki ilishindanishwa asali yetu katika ubora wake, na ikaonekana kwamba asali yetu ina rangi nzuri kwa maana ya asali zenye rangi nyeusi, na tukapata nafasi ya ushindi wa pili katika mashindano yaliyofanyika kule. Mshindi wa kwanza alikuwa South Africa, sisi tulikuwa wa pili. Mashindano yaliyokuwa yakishindanishwa kwenye asali zetu yalikuwa yanashindanishwa nyanja mbalimbali. Kwanza yalikuwa yanashindanishwa ubora wa asali, sukari iliyomo, mchanganyo wa maji na maua, inachanganyishwa ladha, alafu harufu ya asali, rangi ya asali, yote vilikuwa vina kama vigezo ili kuipata ile asali bora. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza wale wote walioandaa asali hiyo ambayo imetujengea heshima mkoa wetu wa Tabora.
Haya ni mafanikio makubwa kwa sekta ya ufugaji nyuki nchini Tanzania kwa wafugaji wadogo, wakati na wakubwa.
Licha ya kuwasilisha asali ya Tabora, lakini vile vile tuliwasilisha mada inayohusu mwenendo wa uendeshaji wa masoko kwenye bidhaa ya asali, ambayo kwenye kongamano hilo wengi walifurahia, na tulipata mialiko ya nchi kama 3-4 zinataka kuja kujifunza mwenendo ule wa asali ya Tabora.
Ziara hii ya mafanikio katika maonyesho haya kwa mkoa wa Tabora iliongozwa na Mheshimiwa Hassan Wakasuvi, mjumbe wa Baraza la Ushauri la Wafuga Nyuki nchini Tanzania, ambapo mara baada ya kuwasilisha taarifa mafanikio haya pamoja na vyeti vya ushindi wa asali ya Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Daktari Batilda Salha Buriani akawa na haya ya kusema.
Tuna viwanda vingi sasa vya kukamua, vya kuweza kukamua asali. Kwa hivyo tunavyoweza kwenda kule kwenye makambi ni kuchukua asali ile bila kuguswa chochote, wamwage na masega yake, ili tuje tukafanya processing kinani kwa ubora zaidi na ikaweza kukidhi viwango. Tutawashirikisha na wenzetu wa BIVAC, mradi ule mkubwa wa kuongeza thamani ya mazao ya asali ambao ofisi zao ziko hapa hapa kwetu ofisini, tuweze tukaona jinsi gani, kwa sababu mradi una euro milioni 10, lakini tunataka sasa tuone hiyo tija yake, na kwa sababu makao makuu yako Tabora na kuna vitu vimeelekezwa vinatakiwa vifanyike kwa mapema ili tuweze kuwahi.
Nashukuru sana sana mkoa, namshukuru mkoa, juhudi kubwa zinazofanywa na mkoa, tunashukuru sana mama. Tunakushukuru sana, umekuwa sehemu ya hii sekta ya nyuki kwa kweli. Tunakushukuru sana. Sisi chuo kama chuo tunatambua hizo juhudi.
Na kisha mkuu wa mkoa anatoa maelekezo kwa taasisi husika kufanya ufuatiliaji wa kina na wa kisayansi wa eneo ambalo limetoa asali hii iliyoleta ushindi ili maboresho ya uwekezaji yafanyike kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Tuende pamoja na wenzetu wa chuo cha nyuki na wadau mbalimbali, tuende pale Uyui kwenye lile eneo ambalo lilitoa hiyo asali ya Thicket ambayo chuo chetu kilikwenda kikawakilisha. Walichukua tu kwa mfuga nyuki wa kawaida.
Na itakuwa masega yalichanganyika, kulikuwa kuna masega ya zamani na mapya. Kwa hivyo na hakika tukienda tukaongea na wenzetu wa pale na ni kata ya Tura, kijiji cha Karangasi, wakatuelewa una umuhimu wa ile eneo na ile miti, tutakubaliana, tutawatafutia mizinga na chuo kiweke mizinga majaribio na wadau, ili tuweze tukapata asali nzuri ambayo tutaikuwa tumeisimamia kwa ubora wake, iende kwenye mashindano makubwa yale ya Santiago, Chile.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutufanya mpaka leo hii sisi vijana tunazidi kuonekana. Pili, shukrani zangu nizitoe kwa Dr. Batilda Burian ambaye ametuwezesha sisi vijana wa Tabora wa Miyombo mpaka leo hii tumepokea cheti hiki cha ubora wa asali. Sikutegemea na wala hatukutarajia kama tunaweza tukapata kitu kama hichi. Kimetufanya tuonekane kama vijana tunaweza, na pia kimetupa nguvu.
Kumeza mali, kumeza pesa na kutema pesa. Jibu nyuki. Kwamba unapokula sega la asali ukameza asali, umemeza mali, umemeza pesa. Unapotema tega la asali ambalo litatengeneza nta, umetema pesa. Mtengenezaji wa jambo hilo ni nyuki.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.